Zaburi ya 27 tutasoma kupokezana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika silaha yake, katika hema yake, na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kinainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. E Bwana, unifundishe njia zako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu ya wao wanaoniotea. Usinitie katika njia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne kabla tunakwenda kuomba. La kwanza, Mungu anasikia maombi. La pili, kwa Mungu yote yanawezekana. La tatu, kuja kwako ibadani kila siku asubuhi sio bure. Mungu ana makusudi makubwa na mazito kuhusu maisha yako. Unapojileta mbele za Bwana, Mungu anakutana na wewe kwa hujapoteza muda. Siku utakapoita, nasema jambo moja nimefanya nini? Nimeliomba kwa Bwana kwamba nikae nyumbani mwake, nije kwenye ibada kila asubuhi, nije kwenye ibada katikati ya wiki. Asipo kwa sababu moja tu, Mungu atakusitiri siku ya tabu. Kuna siku inakuja katika maisha yako, mwanadamu wote wanapitia, inaitwa siku ya nini? Ya tabu. Anasema kitu kikubwa cha mwisho, mpendwa katika Bwana, usichoke kumwomba Mungu. Haijalishi itachukua miaka 3, itachukua miaka 10, Mungu anajibu maombi. Na mwisho, Biblia inatuambia wazi, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio, sio waliokufa. Kwa katika uhai wako utakuja kumwona Mungu kwa namna ya tofauti ukiamua kutulia. Mungu akosei na Mungu ni mwaminifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo lai, asante kwa ajili ya watu wako wamekuja kwenye ibada leo. Ninaomba tunapoenda kufanya makili asubuhi ya leo, ukasikie dua yetu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni mwema. Moyo wangu umekuangalia wewe, macho yangu yamekutumaini wewe, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, Ninakushukuru umenitoa nyumbani ukanisafirisha na hata umenileta katika nyumba yako kuja kukuabudu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, kwa sababu nimekuja kukuabudu, uwepo wako ukapate kuwa pamoja nami katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yale matatizo, zile changamoto, ile shida, ninapoendelea kukuabudu ikaondoke kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya maradhi, magonjwa, tabu, mateso, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu nimekuja kukuabudu, wale waliokusudia kula nyama yangu au kula nyama ya familia yangu, ninaamuru leo kuleni nyama zenu kwa jina la Yesu. Wale waliokusudia kunywa damu yangu, waliokusudia kunywa damu ya familia yangu, ninaamuru leo kunyweni damu zenu kwa jina la Yesu. Achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia shamba langu, achia kazi yangu, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba maadamu nimekuja kwenye ibada hii, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaniongoze, nami ninakuahidi nitakuchezea, nitakuimbia, nitakusifu, nitakuabudu kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote. Ee Roho Mtakatifu, nisaidie leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.